Mazingira hayo yanayoipa nuru ya machozi ni ishara tosha ya uchochole na umaskini eneo la Hamisi Changamwe, kaunti ya Mombasa, katika familia moja ya Mzee Sanga inayolilia msaada kwa wananchi baada ya mwana wao Daniel Mbura Sanga mwenye umri wa miaka 10 kupatikana saratani ya damu mnamo wa Julai tarehe 16 mwaka 2021.
Tulianza kugundua huu ugonjwa wa kijana mwezi wa 9 mwaka jana, alipopimwa bone marrow ndio ikajulikana kuwa ana kansa ya damu. Ndio tukapata referral tukaenda Kenyatta National Hospital. Sasa kule amekaa zaidi ya miezi 2, ndio akapata break kidogo juzi, akaambiwa aje hajapumzika alafu arudi tena. Ile nywele ilikuwa inaanguka yenyewe.
Wazazi wote wawili, Abigail Mbura Sanga na Charles Sanga, ni wazazi wa Daniel Sanga, wanaonekana kuwa na huzuni, ikiwa ni wazi tosha umaskini umewazonga baada ya mama kupoteza kazi aliyotumainia kupata kipato cha kulipia matibabu na mahitaji ya familia yake.
Kazi EPZ. Sasa nilifanya tu mwezi mmoja. Sasa alipoanza huyu kuwa mgonjwa, mara naenda hospitali Makadara, nakaa naye mwezi mzima, mara narudi huko tena. Sasa kule nikashindwa na kuendelea na kazi. Kabidi sasa nikae hapa niwe namwangalia yeye. Nimeenda kukaa Makadara, tumerudi hapa. Tena akapewa hiyo transfer tena ya kuambiwa ende Kenyatta Hospital. Tukatoka hapa tukaenda huko tukaenda kukaa. Sasa kwa ajili ya ile hali mbaya ya huyo mtoto, nilikuwa nimeshindwa hata kuenda kazi. Kabidi sasa nikae nikimwangalia mtoto wangu.
Hata nimekwama kabisa, nimeshindikana.
Familia hiyo ya watoto wanne wanalilia msaada kwa mtoto wao ambaye bado anatarajiwa kupata matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta National Hospital almaarufu kama KNH jijini Nairobi, ikiwabidi kushika safari kuelekea Nairobi kutoka Mombasa kila Jumatano kumshughulikia mwana wao. Hata baada ya kutumia pesa za matibabu kiwango ambacho hakijulikani, familia hiyo bado inahitaji kitita cha shilingi milioni 5.5 ili kumsaidia mwana wao. Licha ya hayo, mwana wao wa kwanza ambaye yuko katika shule ya upili amelazimika kubaki nyumbani kwa kuwa anadaiwa karo pamoja na ada ya shule baada ya ajali iliyotokea pale shuleni. Wazazi hao hawana budi kumkatiza shule ili wamsaidie mwana wao Daniel kwa kuwa pesa zimewapiga chenga kutokana na hali duni za kimaisha.
Niko na watoto wanne. Wa kwanza anaitwa Dennis Leo Shikanda, na wa pili anaitwa Daniel Mbura, wa tatu anaitwa Gloria, na wa nne anaitwa Diana. Sasa huyo first born nilikuwa nimemfanyia shopping vizuri kila kitu. Sasa akasoma tamu ya kwanza, hii tamu ya pili kwa katikati, nasema domo ikawa ikaungua huko kwa shuleni. Kila kitu ikaungua, hata aliomba suruali ya kujia huko.
Alikuwa amepewa na rafiki yake.
Mpaka sasa hajarudi. Hiyo mambo ya fee ilikuwa nimeanza first time nilikuwa nimemaliza, sasa second ndio ilikuwa tunataka kuanza kulipa, ndio akabidi warudi. Sasa nikashindwa kwa sababu ya kuwa ya fare ya huyu kila wiki inaenda Nairobi, na hiyo shopping yake kike pia damage walisema ni 14,000, na hiyo second time ilikuwa ni 14,000 pia, na hiyo shopping yake pia. Sasa nikawa nimeshindwa kabisa, sijui nitaanzia wapi.
Yeye naye ameshindwa kwenda shule.
Familia hiyo kwa sasa inaendelea kuomba msaada kutoka kwa wahisani. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Esther Nzuma.